Ikiwemo vifo vya wazazi, wazazi kufarakana na kutengana, umasikini na sababu nyingine lukuki. Watoto hawa ni wetu, wa ndugu na jamaa zetu, ambao pengine baadaye wamekuja kuwa madaktari, wanajeshi, mainjinia, wachungaji, maaskofu pamoja na waumini wazuri wa dini zetu. Cha kushangaza ni kwamba wote tuko kimya kama hatulioni tatizo likiendelea. Kanisa iko kimya, jamii iko kimya, serikali pia iko kimya. Sasa leo nataka nikuletee hadithi ya mtoto Atu, na kisa hiki kinaitwa Barua ya Atu. Karibu kufuatilia barua hii. Je, kuna nini ndani ya barua hii? Karibu sana.
Mtoto yatima ilitokea hawakupenda, ndiyo mzunguko wa maisha, na kama lingekuwa fungu wasingechagua. Wanahangaika, wanateseka.
Nini kimetokea?
Atu, mtegemee Mungu.
Mama.
Unapohisi kushindwa, mwite Mungu mwanangu.
Mama.
Atu, mtegemee Mungu mama.
Mama.
Mtegemee Mungu mama.
Maskini. Mama.
Mwizi mkubwa ya kuangalia kwanza. Hebu leta pesa ya mama. Chokola usiye na wazazi tuondokee.
Hebu tuache hii turudi. Mtoto mdogo mwizi, hivi unajua wazazi wetu wanahangaika kufanya kazi za mama ntilie ili sisi tusome, halafu wewe unakuja kuiba, yatima mkubwa.
Ni kweli mimi ni yatima kama msemavyo, lakini nilikuwa na njaa, ndio maana nikaiba. Naomba mnisamehe. Wazazi wangu, haya ndio ninayopitia hapa duniani. Sina mtu wa kuniongoza, najiongoza mwenyewe. Mama, njoo niongoze, njoo nielekeze nini cha kufanya. Ona, upo kimya, husikii lolote. Ina maana machozi yangu huyaoni na sauti yangu huisikii. Sawa, kanisa halinisikilizi, serikali hainisikilizi, na jamii yangu inabaki kuninyoshea vidole na kunitukana. Sawa, nishajua nini cha kufanya.
Utakuja.